Luka sura 22 mstari wa 19 anasema akatwaa mkate akashukuru, Yesu huyu akaumega akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Akatoa tena kikombe vivyo hivyo akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Ule mlo wa jioni ule, Yesu Kristo alipokusanya wanafunzi wake, akachukua divai na mkate, akachukua mkate akaumega akawagaia, na divai akawagaia, akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Alikuwa anamaanisha watu waje kuandaa meza ya Bwana, kwamba ile meza ya Bwana, ile divai au juisi iwe ni damu yake na mikate iwe ni mwili wake. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anawapa picha, maana alikuwa hajafa bado. Alikuwa anawapa picha kwamba mkate huu ndio mwili utakaosulubiwa na kutoa uhai. Haleluya. Divai hii ndiyo damu, uhai utakaomwaga kwa ajili ya ukombozi wa damu. Ilikuwa ni lugha ya picha kama sehemu ya fumbo la uhalisia ambao bado alikuwa hajaufunua pale msalabani pale Kalvari. Mtu mmoja kaniuliza, sasa mtumishi wa Mungu, mbona wewe ufanyage ibada za meza ya Bwana? Haleluya. Tutakuuliza mtumishi leo baadaye. Mbona wewe ufanyage ibada za meza ya Bwana? Fungua Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 mstari wa 51 mpaka ule mstari wa 59. Nitakusomea haraka haraka, umepata pale? Inasema, mimi ndimi, Yesu Kristo anazungumza, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nikitoacho mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akamwambia, amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, na nitamfufua siku ya mwisho. Nisikize vizuri. Yesu Kristo anawaambia Wayahudi, mimi, baba zenu walikula mana kule jangwani, walikula mana wakafa, ila mimi ndiyo mana halisi iliyoshuka kutoka mbinguni. Anilaye mimi na kunywa damu yangu ataishi. Yesu alikuwa anamaanisha wamng'ofoe ng'ofoe au wamkate damu yake wale. Kula katika lugha ya kibibilia au lugha ya kiroho. Ndio maana kwenye Biblia Musa kati anapata yale maono. Kumbuka Musa kati anaandika kitabu cha Mwanzo alikuwa hayupo. Karne na karne zilikuwa zimepita. Wakati anapata maono ya nyoka, mfano wa nyoka anakuja kwenye mti, anachuma tunda, anamwambia Eva kula, si ndio? Hiyo ni figurative language, ni lugha ya mafumbo, ni lugha ya kivuli ambao uhalisia wake nyoka anamaanisha ni shetani. Kula au kunywa katika roho ni kuamini na kutokuamini. Aliposema usile tunda, wao wakala, hawakuiamini sauti ya Mungu. Kwa hiyo anasema anayetaka kupata uzima wa milele ale mwili wangu, ale damu yangu. Yoyote atakayeamini katika mauti na kufufuka kwa Yesu Kristo, nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo unaweza kusema sasa tusifanye meza ya Bwana. Tunaweza tukafanya kama Roho Mungu akatupa ufunuo ambao ndani ya huo meza ya Bwana labda nguvu ya uponyaji au jambo fulani linaweza likatokea. Lakini hatupaswi kufanya kama desturi ya nini? Ya dini. Ni sawa sawa unapoombea maji au chumvi au chochote kile na Mungu akafanya muujiza. Ndivyo Mungu akituelekeza na kutufunulia kwa habari ya kuandaa meza ya Bwana itafanya kazi. Hatufanyi katika namna ya mazoea. Kuna mtu mmoja anaongelea ndio unapenda. Kwa lugha rahisi, damu ya Yesu Kristo iliondoa ile hati ya mashtaka, ilifuta hatia. Yoyote aliyemwamini Yesu Kristo na amepokea neema ya wokovu haishi chini ya dhambi, haishi chini ya laana.